Ile inayoelezea kuhusiana na mazao makuu ya biashara. Serikali imeshauriwa kuingiza mitaala inayofundisha mazao makuu yote ya biashara katika vyuo vya kilimo ili kuwawezesha maafisa ugani kuwa na uelewa mzuri kuhusu masuala hayo na kufanya kazi kwa ufasaha. Mwanahabari wetu Upendo Saru anaarifu zaidi.
Wito huo kwa serikali umetolewa na maafisa ugani mkoani Tabora wakati wa kufunga mafunzo ya siku 7 yaliyofanyika katika chuo cha kilimo Tumbi kwa lengo la kuwajengea uwezo. Wamesema wengi wao wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu kutokana na kutokuwa na elimu ya baadhi ya mazao likiwemo zao la tumbaku ambalo ndio zao kuu la biashara mkoani hapa.
Na vyuo vya kilimo vingi vinafundisha mazao tofauti tofauti. Kwa mfano chuo nilichosoma mimi Mbeya kinafundisha mahindi ya sasa na maharage. Kwa hiyo kule tunajua sana habari za mahindi na maharage, lakini habari ya tumbaku na mpunga hatuelewi vitu kama hivyo. Kwa hiyo imenisaidia sana, sikuwahi kupata elimu kama hii. Sasa nadhani wizara ingejipanga.
Mimi ni miongoni mwa wanachuo ambao tumemaliza Uyole, ambao major crops zetu ambazo tunazosoma kule ni zaidi mahindi, maharage, na mpunga. Kwa ujumla mimi haya mafunzo yamenisaidia sana.
Akisoma taarifa ya mafunzo hayo, mkuu wa chuo cha kilimo Tumbi Steven Kasele amebainisha changamoto mbalimbali zinazowakabili maafisa hao wa kilimo ambazo zimekuwa zikiathiri kwa kiasi kikubwa utendaji wao wa kazi, ikiwemo suala la uhaba wa vitendea kazi.
Halmashauri za wilaya zote zinazolima tumbaku zina upungufu mkubwa wa maafisa ugani. Tunaomba kwa sababu tumbaku inaingiza kiasi cha pesa cha kutosha, wawezeshwe kupata usafiri.
Serikali ya mkoa wa Tabora ikaziagiza halmashauri zote zinazolima tumbaku kuhakikisha zinatenga fedha kwa ajili ya mfuko maalum wa kushughulikia changamoto ya usafiri kwa maafisa ugani ili waweze kuwafikia wakulima kwa urahisi.
Halmashauri zinazolima tumbaku zinapata mapato yanayotokana na mauzo ya tumbaku. Wanapata kitu kinachoitwa produce cess. Najua hapa Mheshimiwa Waziri Mpango alipunguza kutoka 5% akazipeleka zikawa 3%, hazikufutwa. Mfuko huo unaozungumzwa hapa kwamba tuanzisha hapa ambao utakuwa unafanya kazi hii, mimi ninakubaliana na rai yenu mlioitoa hapa. Kwa hiyo tutazitaka halmashauri zetu ziwe na mfuko maalum ambao utasimamia jambo hili linalozungumzwa hapa.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Shukrani Upendo Saru.